Niendelee kusisitiza kwamba lengo kuu la semina hii iwe ni kutujengea uelewa kwa namna kanuni na miongozo inayoongoza mwenendo mzima wa uchaguzi ili kuwe na ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tunaamini kuwa kwa kutujengea uwezo na uelewa kutatusaidia kila mmoja wetu kutekeleza majukumu yake kwa weledi wa hali ya juu na kuhakikisha habari zote za uchaguzi zinazopita mikononi mwenu zinakuwa ni habari zenye usahihi, ni habari zenye ubora, ni habari ambazo zenye kuhabarisha jamii kwa ufasaha kabisa. Hali kadhalika, mkiwa na uelewa mpana wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, itasaidia kudhibiti habari za upotoshaji zinazoandikwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Tunatarajia kuwa baada ya semina hii mtakuwa na maarifa ya kutosha kuhakikisha habari za uchaguzi zinaripotiwa kwa kuzingatia miiko ya uandishi wa habari na kuepusha taharuki kwa wananchi inayochangiwa na baadhi ya vyombo vya habari vinavyokwenda kinyume na miiko ya uandishi wa habari. Ninapenda kuwakumbusha kuwa hivi sasa tumekwisha kamilisha uteuzi wa wagombea na hatua ya mapingamizi yanaendelea, rufaa na baadaye tutaingia kwenye kampeni. Hatua zote hizi ni hatua za michakato muhimu katika ratiba ya uchaguzi, ratiba ya mwaka mzima ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwatake kutenda haki wakati wa kuripoti matukio yaliyopo mbele yetu. Hakikisheni mnazielewa vizuri kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Msiripoti kwa ushabiki wa mgombea, bali angalieni sera na muwasaidie Watanzania kufahamu maono aliyonayo mgombea katika mitaa, katika kijiji na katika vitongoji vyetu. Ndugu wahariri, katika kuripoti uchaguzi huu ninapenda kusisitiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kutoa taarifa sahihi zinazojenga uelewa kwa wananchi na kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi. Habari zetu zinapaswa kuchochea uzalendo. Habari zetu zinapaswa kuchochea mshikamano na kuleta uelewa wa kina kuhusu sera na maono ya wagombea. Napenda kutoa maelekezo maalum kwa wasimamizi wa uchaguzi kuhakikisha yafuatayo yanafanyika. Kwanza, wakatoe habari za uhakika na kwa wakati kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye maeneo yao. Na pili, wakatoe ushirikiano wa kutosha kwa vyombo vya habari ili viweze kupata taarifa sahihi na kuendelea kuelimisha umma wa Watanzania. Na tatu, kuwatambua na kuwapa vitambulisho waandishi wote watakaokuwa wanaripoti habari siku ya uchaguzi, yaani tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Nne, kuhakikisha kwamba mazingira ya ufanyaji kazi kwa waandishi wa habari yanakuwa salama wakati wa michakato yote ya uchaguzi huu. Na tano, ni kutoa taarifa ya changamoto yoyote ya kihabari itakayojitokeza kwa ofisi ya Rais TAMISEMI mara moja ili iweze kufanyiwa kazi. Na sita, ni kuhakikisha kwamba kila hatua ya uchaguzi inafanyika kwa uwazi na pia matokeo ya uchaguzi yatangazwe kwa wakati na kwa uwazi baada ya kura kuhesabiwa. Mwisho kabisa, napenda kusisitiza kuwa uchaguzi huu ni nguzo muhimu katika kuimarisha demokrasia yetu. Hivyo kila mmoja wenu ana nafasi kubwa ya kuhakikisha kuwa mchakato huu unafanikiwa kwa haki, kwa amani na kwa uwazi kupitia habari zinazopita kwenye mikono yenu.